Suala nyingine, muulizaji anasema yeye ameolewa ila hajajaliwa kupata mtoto. Anaomba asaidiwe ibada gani azifanye aweze kujaliwa kupata mtoto. Jawabu ni kwamba bila shaka inamjuzia yeye kutafuta ushauri wa daktari. Bila shaka anatakiwa aende na mumewe kwa daktari mwaminifu na kujaribu kufanya uchunguzi kama kuna matatizo ya kisiha yatibiwe, lakini ikiwa hakuna matatizo yote, basi anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku mtoto. Na bila shaka akiwa ataamka usiku akaomba dua au katika ibada zake za faridha na za sunna akimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu na mwitikivu wa dua ya mja wake. Na baadhi ya wenye ilmu wana nasihi mtu kama huyu akithirishe ile dua ambayo alikuwa akisoma Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria alichelewa vile vile kupata mtoto, basi akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, kama ilivyokuja katika sura Al-Anbiya aya ya 89. Na Mwenyezi Mungu akasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Yani aya inasema au ile dua inasema, ewe Mola wangu usiniache nikiwa mpweke, kwa maana sina kizazi, sina mtoto, na wewe ndiye mbora wa wenye kurithi, kwa maana wenye kurithi ardhi na vilivyomo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, tukamwitikia dua yake na tukamtunukia Yahya, kwa maana akaruzukiwa mtoto ambaye kapewa jina la Yahya. Kwa hiyo baadhi ya wenye ilmu wananasihi kwamba mtu akithirishe kuiomba dua hii, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Vile vile kuna mtu katika wenzetu mwaminifu anasema yeye kawahi kumsikia samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahullah wa raah kwamba amenasihi mtu vile vile asome Surati Al-Waqi'a, akiwa ataisoma kwa mfano usiku kabla ya kulala Surati Al-Waqi'a. Vile vile anasema mtu anaweza kutabarak nayo kwa ajili ya kutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amruzuku kizazi. Kwa hivyo tunamnasihi ndugu yetu huyu kwamba ajaribu kutazama kwanza kama hakuna matatizo ya kisiha kwake yeye au kwa mumewe, na bila shaka aende na mumewe kwa daktari mwaminifu ajaribu kufanya uchunguzi. Ikiwa imeonekana hapana matatizo yote, basi wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakithirishe kumuomba Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zao, na vile vile kusoma hizi dua ambazo tumezitaja au hii sura ambayo imenasihiwa mtu aisome. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awafungulie kizazi chema, fahuwa almuwaffiqu lilkhair wa huwa arraziq alwasi' alalim.